Ila kwetu tapanda ngazi, ataweka milango wazi, wanamziki tutasikika, tutajulikana. Hey, malumbano vita vya pansi, weka mbali tupige kasi, Zenji Flavor tatambulika kwa dunia nzima. Wizara tuipambe, waziri tumpambe, tumpe upendo, azidi kutupa neema.
Tunathamini mchango wako ambao umetoa katika serikali hii ya mpira wa miguu, ambao ulikuwa ni mdau mkubwa, ni mchezaji mkubwa ambao umeweza kuiwakilisha Zanzibar katika sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo bila shaka ndo naambiwa ulikuwa kocha. Kwa hiyo bado tunahitaji kama Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, tunahitaji yale mazuri ambayo uliyafanya bado uendelee kuyafanya. Najua kwamba hutoweza kufanya labda kwa vitendo, lakini kwa maneno unaweza kutushauri. Lakini pia imekuja wizara ile kuona kwamba wewe ni mtu thamani kwetu na umefanya jambo moja kubwa sana. Kwa hiyo kama tungekupoteza tusingekutendea haki kwa kweli. Lakini mimi na imani utafarajika na ujio wetu, kwa sababu unajua kama serikali iko pamoja na wewe, ingawa japo uko ndani, lakini serikali inakujali. Na hili pia ni agizo la Mheshimiwa Rais wetu kwamba tuwajali na tuwathamini wale ambao walipendelea mema niseme nchi hii kwa yale mazuri ambayo waliyafanya, kwa sababu ni moja kati ya kuleta maendeleo katika nchi yetu. Kwa hiyo tupo na tutaendelea kuchota hekima zako kuona kwamba kweli wizara ipo pamoja na mimi na inajali kile ambacho ulikifanya kwa miaka hiyo, kwamba ni kitu ambacho kina thamani kubwa na bado kinaendelea kuimarisha nchi yetu na bado utaendelea kuwa ni nyota. Na hivi karibuni tulikuwa na mpira wa veterani kisiwani Pemba, na imani kwamba afya yako ingekuwa vizuri nayo ungeingia katika kundi hilo. Mupo wengi ambao mmeweza kulitetea taifa hili kwa njia moja ama nyingine. Sasa tukasema na sisi tutakuwa hatutowatendea haki kama tumejikalia tu ofisini bila kuja kuangalia. Na kwa lolote lile ambalo unahitaji kutushauri au lolote lile ambalo unataka kutuambia kwamba tukienda hivi tutafanya hivi, bado wizara iko wazi, isiyokongwe haivushi.
Kweli.
Na nyie ndio ambao tayari mlifanya kazi hii zamani, na ilikuwaje? Maanake hapa kati na kati mambo ya mpira haya yakafeli. Hii ni kutokana labda kama itakuwa tuseme mashirikiano yalikuwa hayako vizuri, na pengine labda walikuja na ujana sasa zaidi kuliko pengine kusikiliza yale mawazo ya watu wazima. Lakini kila tukienda hali tulivyoona kwamba iko vile, tukaona sasa bora turudi tena kuchota hekima za wazazi wetu ili kuona kwamba haya mambo yanakwenda vizuri.
Siwezi kusema, yani Siwezi kusema nikaweza kufanya chochote, maana hiyo ndio tabu.
Sana.
Sasa tasini nifanye vipi?
Inatosha tu kama kusema.
Naweza, lakini kidogo kidogo inakuwa tabu, siwezi kusema, siwezi kunani, inakuwa tabu wallahi.
Haya, pole.
Pole sana.
Asante.
Kwanza tunashukuru sana na tumefurahi ujio wenu na kujua uwepo wake na mchango wake kwenu. Tumefurahi sana na tumefarijika. Yeye mwenyewe leo tangu asubuhi hapa ana bashasha na shangwe. Kwa hiyo tumefurahi kwa kumthamini na kuja. Yeye zaidi ana mambo mengi ya kuelezea, lakini hawezi kwa sababu ndio hivyo anavyoumwa na nini. Kwa hiyo mie cha kusema zaidi kwenu sina, ni hilo tu. Nashukuru, asanteni sana, tumefurahi.
Asante.
Mimi binafsi kocha Hafidh tumekutana katika mpira wa miguu mwaka 77 katika timu ya taifa ya Zanzibar. 77, 78 kocha Hafidh tulikuwa pamoja katika timu ya taifa ya Zanzibar wakati huo challenge ilikuwa inafanyika Somalia. Ndio kwa mara ya kwanza, na yeye alikuwa anacheza mpira timu ya Kikwajuni, mimi nacheza mpira timu ya KMKM. Hapo ndo tulipoanza kufahamiana. Tumekuja mpaka yeye alipoingia mwalimu katika Taifa Stars na vile vile mwalimu katika timu ya taifa ya Zanzibar mwaka 95 ambao challenge ilifanyika Uganda. Na ndio maana wakati huo kocha Hafidh akaleta kombe. Timu ya Zanzibar iliposhinda kombe la challenge, yeye ndo alikuwa kocha, msaidizi wake marehemu Shaban Ramadhani. Kocha Hafidh vile vile katika mwaka 2003 katika timu ya taifa ya vijana ya Zanzibar iliyoshiriki mashindano ya challenge Afrika Mashariki na Kati hapa Zanzibar, ilikuwa mwaka 2003, timu ya Zanzibar ilishinda chini yake akiwa kama mwalimu. Kwa hivyo mambo makubwa aliyofanya kocha Hafidh ambaye tumekuwa pamoja toka wakati huo mpaka sasa, pamoja na kwamba hali yake si nzuri. Na mimi leo nina furaha kubwa sana kuona viongozi wa wizara wameacha yao, wamekuja kumwangalia.
Kwa kweli hili ni swala kubwa, halijawahi kutokea nasema. Kwa hivyo wizara ambayo safari hii Mheshimiwa Rais ameiunda ina timu ambayo imetimia ya kufanya kazi na kazi zinaonekana. Kwa hivyo moja hili la kuja kumtembelea kocha Hafidh, kwa hivyo mimi binafsi nimefurahi, na hiyo ndio background yake kati ya mimi na yeye tulifahamiana katika soka.
Tunajitahidi kwa kadri inavyowezekana kuhakikisha kwamba tunawaenzi na kuwaheshimu kwa hali ya uwezo unavyoruhusu wachezaji wa zamani na walioleta heshima katika nchi hii. Tayari kuna vitu viwili hapa Zanzibar. Moja, kuna Zanzibar Old Stars, yani wachezaji wote waliocheza Zanzibar Heroes, wana klabu imesajiliwa kwa mrajisi, lakini pia kuna Zanzibar Veterans. Katibu mkuu wangu kaeleza kwamba tayari tushafanya mashindano ya Zanzibar Veterans wa Pemba na Unguja, lakini tutaendelea kuwatembelea wale wote wachezaji ambao wameleta heshima katika nchi hii na weka kumbukumbu, wamekuwa ni alama ya michezo kwa ajili ya vijana wetu. Nadhani baadaye hata kama changamoto ya kuzungumza, tutakuja kwa kutumia kushirikiana na familia tuje tupate profile yako kwa kina kwa urefu kidogo, kwa kushirikiana na wenzako kama haya, ili maandishi haya yaweze kuandikwa na yabaki katika kumbukumbu kwa sasa na kwa vizazi vijavyo. Kwa hiyo tutaomba sana ushirikiano wa familia, kama kuna jezi, kama kuna zawadi, kama kuna medali alipata na zipo. Hivyo ni vitu kimsingi vinatakiwa pengine huko mbele viwekwe katika kumbukumbu za taifa, katika majengo yetu ya kihistoria pale au nyaraka, iwe ni kumbukumbu rasmi.
Tumepata nafuu, muda ndo huu, kipi unachongojea? Wa chini awe juu, kila mtu.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kutembelea kwenye peji zetu Twitter, Instagram na Facebook. Wizara ya Habari Zanzibar.